Je, unatamani kupata kibali kazini, kibali kwenye biashara zako na kibali katika mtu yoyote anayekutazama katika siku yako? Fanya hivi, unapoamka asubuhi na mapema, jitamkie maneno, mwambie Roho Mtakatifu. Daudi anaanza kwa kusema katika Zaburi ya 19 mstari wa 14, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Bwana. Sasa nawe utasema hivi: Baba, nipe kibali kwa watu wanaonitazama, maneno ya kinywa changu yakapate kibali mbele zao. Chochote nitachokiongea kikapate kibali kwa wateja, kikapate kibali kwa mabosi zangu, kikapate kibali kwa yoyote atakayenisikiliza. Na utashangaa ghafla kila neno ambalo unaliongea linapata kibali mbele za watu, na watu wanakuona una hekima ya hali ya juu. Namba mbili, kamata sura yako iombee. Chukua maji, ombea sura yako, sema sura yangu yoyote atakayeitazama na kuiangalia nitapata kibali mbele zake, nitapata kibali mbele zake. Sasa hapa unaenda kwenda kwenye muonekano wako, muonekano wako ukapate kibali mbele za watu wote wanaokutazama. Biblia inasema Mfalme Sauli alikuwa na kibali katika muonekano wake, basi Mungu akakupe kibali hicho. Kuna mtu alikuwa anaitwa Eliab, alikuwa na kibali kwenye muonekano wake. Mungu akakupe kibali kwenye muonekano. Yoyote atakayekutazama akapate kibali, akapate kukusaidia, akaone unafaa. Na namba tatu, ukawe na akili njema. Biblia inasema mwenye akili njema atapata kibali mbele za watu. Solomon anapata kibali kwa watu wote wanaomtazama. Kwa sababu gani? Alikuwa na akili njema na maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye kinywa chake yalikuwa yamebeba hekima. Maneno atapata kibali, lakini utatakiwa kumsihi Mungu akupe akili na then ikakutambulishe. Mungu akubariki sana. Shalom. I sign out.